Leo ni siku ya mwisho ya kongamano hili la tisa la ugatuzi ambalo linafanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay katika kaunti ya Homa Bay, lakini leo tunaifanya tofauti. Leo tumeamua kutembea katika maeneo ambako kaunti mbalimbali zimeleta stendi zao na kuangazia namna zile kaunti zilivyokuwa zikiendeleza mfumo wa ugatuzi kupitia miradi ya maendeleo mbalimbali. Tumebahatika kufika katika kaunti ya Machakos ambayo ni miongoni mwa zile kaunti ambazo zimetajwa kufanya vyema zaidi katika kongamano hili la ugatuzi.
Ugatuzi umeleta mabadiliko sana mashinani, manake imefanya serikali iweze kufikia wananchi pale walipo. Tungependa kuomba serikali kuu izidi kuzungumza na serikali za ugatuzi, ndiposa fedha nyingi zipate kuteremka ziende mashinani. Pale mashinani ndio magavana wanakaa karibu na wananchi na ndio wanajua shida za wananchi na kutafuta jinsi ya kutatua shida za wananchi. Kwa hivyo ugatuzi inafanya kazi vizuri, lakini tungependa itiwe mkazo zaidi. Kuna miradi mingi sana katika Machakos ambao gavana amefanya katika kila department, iwe ni sehemu za maji, kuna mabwawa tumechimba, kuna dikes ama zile tunaweza ziita weirs katika mito yetu. Wakulima wanaweza kunyunyizia mashamba yao maji, wakapanda bidhaa kadha wa kadha na kuzipeleka sokoni. Mnajua kwamba katika Machakos County our motto ni chakula mezani, pesa mfukoni.
Tumebahatika pia kuzungumza moja kwa moja na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ili kufahamu namna ugatuzi ulivyokuwa ukifanya vyema kwake na vile vile anavyozidi kupambana ili kuhakikisha wananchi wake wanaishi katika maisha mazuri chini ya serikali ya ugatuzi.
Siaya kwanza, tunapata hela ambayo inagawanywa kati ya serikali kuu na serikali za counties. Zamani county councils zilikuwa zinapata pesa kidogo sana, lakini katiba imetambua ya kwamba ili maendeleo ifike mashinani na ili wananchi wawe na uzito kwa mambo ya maendeleo na katika uongozi, ugatuzi ndio chombo ambacho kinatumika kuona ya kwamba maendeleo zimefika mashinani na kwamba wananchi wanahusika vilivyo kwa mambo za kupanga maendeleo na kupata manufaa ya maendeleo. Sasa pamoja na hayo tumekuwa na mambo ya blue economy, yani fishing industry, na pamoja na yale ambayo tunaweza kufanya katika blue economy. Na ukifika Siaya utaona yale maendeleo tumefanya katika beachfronts, Luanda Kotieno, Asembo Bay, Wichlum na Usenge. Na kwa sasa tuna mpango ya kujenga port mpya katika jiji la Usenge.
Katika kaunti ya Siaya swala la uboreshaji mazingira limepewa kipaumbele. Hapa tumekutana na baadhi ya wajasiriamali ambao wanatumia taka ama vifaa ambavyo vimetupwa na kuvibadilisha kuwa kitega uchumi.
Vile mnavyoona natengeza mpira, na hiyo mpira nimetengeza na ngozi ya mbuzi. So katika hii the value chain ya leather kuna mengi kama mikanda, kuna vitu kama sasa natumia kama canvas ya kuchora, kuna viatu, kuna vitu kadhaa mpaka hiyo kutengeza chest guard.
Tunapokuja katika swala la kulinda mazingira, wengi wanaposikia kwamba kuna wakati unahitajika kukusanya vitu ambavyo vimetupwa, wanaona kwamba hii kazi huwa haifai, lakini wewe ni kazi ambayo umeifanya na umeiona mazao yake. Ungependa kuwaambia nini?
Ningependa kuambia kwamba mazingira inatuhitaji sisi sote. Tukiacha ichafuke, kesho tutakuwa wagonjwa. Na mazingira kwangu mimi, ukiniona kama niko pale takataka zimetupwa, usifikirie kwamba nimeshikwa na wazimu, nimekuwa kichaa. Inakuwa na kusanya raw materials za kutengeza pesa. Mazingira tukiyalinda, maisha yetu pia itakuwa imeboreshwa. Mazingira Ni mali.
Kama tulivyokuahidi, mtazamaji wa COCOFM, kuanzia mwanzo wa kongamano hili tulikuwa nawe mpaka sasa hivi tunalifunga hii leo. Bila shaka hii ni COCOFM na tutazidi kuwa ladhayapwani. Kutoka kaunti ya Homa Bay, mimi ni Joseph Jira na hii ni COCOFM.
COCOFM, ladhayapwani.